Yes, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa tamthilia yetu pendwa ya Huba. Tamthilia ya Huba na kuwekea hapa mbele, nimeamua kukuwekea utangulizi huu hapa ili angalau uweze kufahamu machache. Huyu aliyepo mbele yako ni director mzima wa Huba, ambaye ana direct ile tamthilia. Kama unafuatilia vizuri unaweza ukaona tamthilia inavyoendaje. Basi huyu aliyepo mbele yako ndo tuseme ndo anayepika ile tamthilia nzima. Ndugu yetu, shikamoo.
Marahaba, habari za kwako?
Nzuri za majukumu.
Salama.
Eti mnaendeleaje na kazi ya Huba? Tamthilia tunaona bado inaendelea kuruka kila siku, mnatuletea vitu vizuri, tunawapa hongera sana.
Hapo kwenye tulikuwa tunaendelea kushoot, sema nimeheshimu kwa sababu ni vyombo vya habari ya ndio maana nimekuja kusikiliza pia. Tupige story mawili matatu tujue mashabiki wanaofuatilia wafahamu, na pia tuwe mwandishi ufahamu vitu vingi na yes, vitu kama hivyo.
Mtazamaji wangu, tamthilia yenyewe nakuwekea hapa mbele kwa sababu tamthilia ya leo nakuwekea hapa mbele, nimeamua kukuwekea utangulizi huu hapa ili angalau tuweze kufahamu machache. Ni dakika moja tu, baada ya hapo nakuwekea tamthilia yetu pendwa ya Huba, uendelee kuiangalia na uendelee kuenjoy. Tumekuwa na mchanganyiko mkubwa sana, mnabadilisha badilisha sana wasanii ikiwa story bado ni ile ile. Hili limekaaje?
Mwanzo wakati tunaanza mkataba na wasanii ndo tulifeli hapo. Tunasema tulifeli hapo kwa sababu mara kwanza tulikuwa tunashuti sio kila siku. Tulikuwa tunashuti kwa wiki mara tatu kama sikosei, mara tatu. Ila kwa sasa hivi tukabadilisha, tukawa tunashuti, tukaamua kuanza kushuti kila siku kwa sababu pia na mahitaji ya soko ambalo lilikuwa linahitaji. Kwa hiyo kana tulazimu kushuti kila siku. Sasa mwanzo tulivyoingia mkataba na wale wasanii wa mwanzo, na kuja kuingia tena mkataba kwa mara ya pili, lazima unajua huwezi kuingia mkataba tena na mkataba. Kwa lazima ule wa kwanza uvunjike alafu ndio uingie mkataba wa pili. Kwa hiyo sasa unakuta sasa hivi tunashoot kila siku. Kila siku tupo location tunashoot kama hivi. Hapo tulikuwa tunaendelea kushoot kwa ajili ya kuanza nayo Jumatatu, ambayo ya hizo ya leo tayari tushashoot, ambayo ipo tayari tusha submit. Ya kwanza Jumatatu ndio tulikuwa tunaendelea nazo. Sasa tunashoot kila siku, alafu ratiba unakuta msanii mwingine ana ratiba zake zingine, kwa hiyo vile inakuwa ni ngumu kidogo kuwapata. Kwa hiyo muda mwingine sio kama tunaondoa moja kwa moja, tunampumzisha, tunampumzisha yani. Wakati vitu vingine vinaendelea, akirudi story yake inaendelea pale pale.
Mtazamaji, nataka nikuache ili uendelee kuiona tamthilia yenyewe kwa sababu sipendi nikuchoshe. Target yangu nilikuwa nataka tu niweke hichi kama utangulizi ili nikuwekee tamthilia yenyewe mbele uweze kuiangalia na uweze kuburudika na tamthilia nzima ya Huba. So nataka nikuache ili uendelee kuiangalia, lakini pia kama hujasubscribe nikukumbushe, hakikisha umesubscribe ili uendelee kupata updates zetu. La mwisho sasa, ili nikuwekee tamthilia yenyewe. Hii tamthilia ina miaka mingi sana.
Yeah.
Mna mpango iende muda gani?
Hii hapa ina miaka mpaka sasa hivi, yani mpaka tuje kumaliza ina miaka kama 10, kwa sababu sasa hivi ndio kwanza tupo episode ya season ya 12.
Season.
Kwa hiyo tunaenda hapa mwaka utaisha, mwakani utaisha, almost kama miaka mitatu mbele ndio labda kitakuja kubadilisha. Yaani itakuja kuisha. Na haiwezi kaisha kwa sababu kila siku visa vinazaliwa vipya. Najua mwanzo ilivyokuwa imeandikwa ilikuwa ni ya kushutiwa miezi mitatu. Ila sasa kila tunazidi kwenda visa vinazidi kuongezeka. Na of course ubunifu unazidi kuwa mwingi kutokana na unajua mnavyokuwa mwanzo mnavyo draft ile story, una draft kitu kama kawaida ile. Unaweza kutoa zako episode kwa mfano kama 30. Tulitoa mwaka tulitoa tu episode, zilikuwa episode za tulitoa episode 200 ile season 1. Episode kwa 200, maana yake tulienda tulikadiria kama miezi 6 hivi itakuwa imeshaisha. Lakini sisi tunavyozidi kwenda, sisi tunazidi kupata visa vipya. Wasanii ambao pia tuliwachukua, unajua tuliwachukua makonki sana. Wanaongezea kwamba hapa tuweke hivi, hapa tukifanya hivi, tukifanya hivi. Sasa vinazidi kuongezeka. Na kwa tena sio 200 vinaenda. Season 1 inaisha, season 2 mpaka tunavyoenda. Kwa hiyo tunaweza kushangaa kasa miaka mitatu almost kwenda hata miaka 7 tena tukaongeza. Kwa hiyo maana yake ni story na pia tunashukuru sana ambao wanaendelea kufuatilia. Sisi tuseme mashabiki, tunasema familia ya Huba ambayo inaendelea kufuatilia tamthilia yetu pendwa. Wanatupa maoni mengi na wengine kwenye maoni yao pia tunaonaga wanaongezea vitu. Mtu anaweza kusema bwana hapa kwa nini ikiwa hivi ikiwa hivi, vinaongezeka. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa kuisha almost sisi tumepanga Kwa sasa hivi ambapo story inaendelea ni miaka 3. Sasa sijui kama vitaendelea visa vingine ndio tukaendeleza, kushangaa hata miaka 5.
Tumalizie malizie watazamaji waweze kutazama nani ndio nataka niwekee tamthilia.
Ya, kwa ndo kama hivyo, kwa visa vinazidi kuongezeka kuwa vingi. Kwa hiyo kusema cha kweli miaka halisi kama kwa labda wadhamini nao wakatishe mkataba kwamba sasa hivi hatutaki kufanya kazi na nyie hivyo, na haiwezekani kwa sababu mkataba pia tulioingia nao ni mrefu, kwa hiyo kukatisha ni ngumu.
Kwa takwimu za mwaka 2023 ilionekana kwamba tamthilia ambayo iliweza kuteka mashabiki wengi ilikuwa ni Huba. Nikizungumzia kinumbers kwamba Huba na Jua Kali ndio movie ambazo zinakuwa zina relate, yani kwamba zinaendana katika uuzaji katika wasoko kiujumla, ambapo mwaka 2023 Jua Kali iliweza kuuza jumla ya tuseme ilikuwa na watazamaji milioni 9, lakini pia Huba ilikuwa na watazamaji milioni 15. Mliwezaje kuwateka watu wengi kiasi hichi?
Niseme tu familia inazidi kuwa kubwa, love ambayo tunapewa na watazamaji wetu, sisi tuseme mashabiki, tunasema familia yetu ambao wanazidi kutupa love, inatusababisha kufika tunapopataka. Na muda mwingine tunatamani kufika hapa, lakini wenyewe wanatupitisha malengo kabisa. Kwa sababu wanatuonyesha upendo mkubwa, na of course pia wanapenda kitu ambacho tunafanya, ndio maana matokeo yake yanakuwa ni makubwa sana. Yani marejesho yake, positive yake inakuwa ni kubwa sana kupita ambapo sisi tulizani kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa sababu unajua sio rahisi. Kuna vitu vingi ambavyo vinaanza wanaishia tu njiani, vinapotea, vinakufa, ndo hivyo. Kwa hiyo love ambayo mtu, yani kwanza mtu kutenga ile muda wake, ajue kwamba mtu muda fulani kuna kitu fulani, anakuheshimu sana. Anakuwa anakuheshimu sana. Kwa hiyo na sisi tunawaheshimu sana, tunawashukuru sana kwa sababu wanatupa upendo mkubwa. Kitu sio cha kitoto kabisa, yani upendo ni mkubwa, love ni kubwa kinoma noma. Wenyewe wanakuambia vijana love ni kubwa kinoma noma, mnasema hivyo eh? Kwa hiyo love ni kubwa ambayo wanatupa. Na pia inatupa nguvu kuendelea kushuti, na wasanii pia inawapa nguvu kuendelea kushuti tamthilia yetu hii. Kwa hiyo kikubwa ndo hivyo, mashabiki, familia ni kubwa ambayo inatupa love kubwa kweli. Na hiyo tunaona matokeo yake tunayaona ni makubwa kweli kweli. Hatuwezi kusema matokeo hatuyaoni, matokeo yake ni makubwa. Na of course inatupa nguvu na tunapenda.
Ndio. Mtazamaji, nataka nikuache ili uweze kuangalia tamthilia yenyewe, kwa sababu target wala lengo halikuwa kuongea yote ambayo tunayaongea, ila tusema kwa sababu sometimes ni muhimu. Tunafahamu kwamba Lamata Mwenda Mseke wa Jua Kali ni mtu ambaye yupo very anajionyesha sana kwa watu, yani watu always wanajua kwamba director wa Jua Kali ni Lea Mwenda Mseke all the way kutoka Mbeya, si ndio? Lakini kwa upande wa Huba, nyinyi director, wewe naona upo tu mekulu, upo kimya. Labda kwa majina yako unafahamika kama nani? Ujitambulishe vizuri, yani watu ujipresent vizuri kwa watu, wape matumaini kwamba waendelee kufuatilia ili angalau waweze kupata vitu.
Unataka kunipeleka mjini sasa?
Sio kupeleka mjini, lakini I wish watu wajue kwa sababu
Najua kusema cha ukweli madirector wengi huwa hatuonekanagi kwenye kamera, hata makameramani, si ma makeup artist, si nani, kwenye kamera wa mara nyingi waonekane. Wasanii ndo mara nyingi huwa wanaenda mjini kuliko madirector kuliko nani. Kwa hiyo hata kwa sababu hata kwenye account hivi kawaida kusema cha kweli situmiage, yani nazo sawa, lakini huwa naangaliaga tu kama matukio tu kwamba okay kuna kinaendelea hivi kwenye nchi, kinaendelea hivi, kinaendelea hivi basi. Ila kusema cha kweli kwamba sina account, si watu wanifollow, nitawadanganya. Nipo tu, nipo. Kikubwa tu mimi nachoomba waendelee kufuatilia kweli tamthilia yetu. Hiyo ndo account yangu kubwa. Waendelee kufuatilia tu tamthilia yetu. Hiyo ndo account yangu kubwa. Lakini kwenye mitandao ya kijamii nini situmii.
Hautumii.
Yani nipo tu, yani jina langu tu kama jina langu, lakini sina followers wowote. Naitwa Samuel Chaula. Ila sina followers wowote, kama sina followers sijui nini. Kusema cha kweli kitu ambacho sina.
Mtazamaji, nataka nikuwekee tamthilia uendelee kuiburudika hapa, lakini nikukumbushe kama hujasubscribe basi bandugu, hakikisha umebonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii hapa yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai wa channel hii hapa. Bwana, tunafahamu kwamba unatoa mchango mkubwa sana kwenye tamthilia yetu pendwa ya Huba ambayo huwaga inarushwa kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa. Hope una enjoy, lakini pia kwa haya ambayo ameongea director mkubwa, unaweza ukadrop comment yako hapa chini ukasema kitu gani kiongezeke, kuna hisi kitu gani ambacho wana wrong wanakosea. Tupe siri kidogo kwa msanii ambaye anatuangalia.
Na hivyo ndo Na of course na kitu tunakipenda sana tunavyoona comment za watu wakitazama kitu alafu wakitoa maoni. Najua ni kitu ambacho tunakipenda of course. Kinaleta matumaini makubwa sana kwetu. Na ndio kitu ambacho tunatamani watu wetu watufanyiage hivyo. Yaani sisi watu tunaweka kitu watu watoe comment. Tunavyoona tunatengeneza kitu tunaweka pale tamthilia, tunapenda watu waweke comment kwa sababu zinatujenga of course, zinatujenga. Mtu mwingine anakuambia mbona hapo kuna kitu fulani mmezingua. Kwa hiyo tunavyoona okay, kumbe pale tulizingua. Tunaangalia tatizo lipo wapi kwa director. Director hapo kuna kitu hujakifanya fresh hapa, au cameraman kuna kitu hapo kukichukua vizuri. Au hapa makeup artist ulizingua, makeup ulizidisha rangi nini. Kwa hiyo tunapenda tunavyoona comment zao. Uko unasema uko swali hapo kwamba
Nimekuuliza kwamba yani kuna msanii ambaye muda huu hapa anatuangalia yupo sehemu fulani mikoani, hata hapa hapa Dar es Salaam na vitu vingine kama hivyo, anafuatilia na vitu vingine, lakini inakuwa ngumu sana kuingia kujoin na nyie. Ni vigezo gani ambavyo mnamwangalia msanii ambaye let's say labda ndio first time mnamuona, mnataka kufanya naye kazi sasa, waga mnaangalia vigezo gani ili angalau kwa yule ambaye ananitazama muda huu hapa aweze ku take time na yeye kama anaweza kufika na kuungana na nyie afanye kazi?
sisi kusema cha ukweli huwa tuna approach sio wenyewe wasanii. Kusema tunatumia vigezo gani, tunaangalia tu uzoefu wa msanii husika. Tunaangalia tu uzoefu wa msanii husika na je, kwenye soko atauzika? Basi.
Tumeona kuna wasanii wa Bongo Flava, Bongo Flava pia mnawatumia. Wasanii wa Bongo Flava ni waigizaji?
Sasa tunaangalia anafiti. Si kubwa tunachoangalia ni mtu je atafiti kwenye kitu ambacho tunataka tukifanye.
Ndio.
Kwa hiyo tunaangalia kitu anaweza akafiti. Kama anafiti tunamchukua. Hainaga shida kabisa. Kwa hiyo kikubwa
Kwa hiyo it means hakuna mtu ambaye ni muigizaji, always kitu kikitokea kimetokea tu.
mtu yoyote tu, hata sasa hivi hapo wewe tukuchukua tukwambia bwana achana na hizi maiki zako, sio kwa dharau lakini twende ukafanye hivi. Unaweza ukafiti vizuri kabisa na ukafanya kitu kikubwa ambacho hata wewe mwenyewe hukutegemea. Kwa sababu unajua bwana, hakuna mtu alizaliwa kitu anakijua kusema cha kweli. Wote tunajifunza, tunaangalia vitu vinaendaje vinaendaje. Mwisho wa siku unaona kuwa fundi, wanasema unakuwa fundi lakini unajifunza kutokana na watu. Ndio maana nakwambia hata mtu pia unajifunza kutokana na makosa ambayo umepitia. Kwa hiyo yale makosa unayopitia hata maisha unayoishi unajifunza kupitia humo. Kwa hiyo hata wewe sasa hivi hapa tukikuchukua tukasema tukupe mkataba ufanye huku, unaweza kuwa fundi pia ukazidi hata wale ambao watu wapo mule. Shangaa unamfunika hata JB. Ukawa wewe ndo star sasa mule ukang'ara kupita wote.
Tumeona madirekta wengi mnaandika story ambazo zinahusiana na mapenzi. Unavyozungumzia jua kali, jua linawakia watu, I mean, maumivu mengi wanayoyapata watu ni kwa sababu ya mapenzi. The same tukiangalia kwenye Huba pia tunaona kuna JB ambaye yupo na Jennifer pia naye na mapenzi anamzingua na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini mnaweka vitu vinavyoumiza kwenye maisha ya watu ni mapenzi tu na sio vitu vingine?
Yaani kiujumla maisha sasa hivi bila mapenzi ni hamna. Watu wengi tunateswa na mapenzi. Unaweza usitoe hivi hivi hadharani, lakini mapenzi yanakunyanyasa na kila mtu ananyanyaswa kwa engo yake. Kwa hiyo tunaakisi maisha mazima ya watu wanavyoishi, tuna yani vitu vingi. Kwa hiyo mapenzi kusema cha kweli yametawala, kwa hiyo na lazima tucheze humo na vitu ndio ambavyo vitu watu wanavipenda. Kwa hiyo ni vitu pia watu wanavipenda, wanavifuatilia, kwa hiyo lazima tupite humo kwa sababu ni wanavipenda pia wanavifuatilia. Hata wewe mwenyewe tukiuliza hapa kitu ambacho kinakunyanyasa ni hicho. Shangaa hapo umekaa simu yako huko unakuta miss call 7. Aka message nyingine mpenzi wako anakuambia hujajibu message zangu tuachane. Kumbe mtoto watu upo kazini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatesa sana maisha ya kwetu sisi wa sio Tanzania tu, mpaka Ulaya wananyanyasika na mapenzi.
Kanumba alikuwepo anapambania, I mean, industry ya Afrika Mashariki. I mean, alikuwa na target dunia. Alikuwa anapambana sana. The same tumeweza kuona upande wa Jua Kali wameweza kupambana, ameenda mpaka South Africa, Kenya and whatever. Kwa upande wa Huba sijaona watu mlioenda out of country, nchi ya nchi, si ndio? Kwa nini hamfanyi hivyo? Au nyinyi mnaangalia tu soko la hapa au hamna mtaji au shida ni nini?
Tunaangalia story nataka nini? Hatuwezi kulazimisha kwenda kushutia nje wakati mazingira yanahitajika ya hapa hapa nchini kwetu. Kwa hiyo kama mazingira hapa hapa kwetu yana fit, kwa hiyo hamna haja ya kwenda kusema tunaenda si South tukashoot, si twende Cuba, si twende Oman. Itakapohitajika, mazingira yatakapohitajika kwenda huko tutaenda. Sio kama budget haitoshi, hapana. Kwa mazingira ambayo tunayo hapa nchini kwetu bado yanatosha kuendelea kuyatumia.
Tutakapohitajika kwenda kutumia mazingira sehemu nyingine tutafanya hivyo. Kikubwa tu waendelee tu kutusupport. Tunaomba sana mtusupport kwa sababu tamthilia yetu hii bado changa kweli kweli. Kama nilivyosema hapo mwanzo, hii Huba ndo akaunti yangu kuu. Kwa hiyo waendelee tu kusupport. Kwa hiyo wanavyozidi kutusupport, kama budget pia inahitajika kwenda huko, comedy zitahitajika kwenda huko, tutaenda.
Kwa industry ya sasa hivi nazungumzia kwenye social network, watu ambao wanatuongozea ni namzungumzia kama nyie ambavyo mpo kwenye competition between Huba and Jua Kali, basi na sisi kwenye industry nzima ya kwenye social network wanaotuongozea ni Kicheche na Clam Vevo. Hawa watu mna uhasimu nao au ni vipi?
Au kwa upande wa vichekesho.
Kwa sababu hamwatu hamna no wanaigiza pia
Kama nilivyosema pale mwanzo, kumtumia msanii pia tunaangalia pia kipande ambacho kinahitaji huyo mtu.
kwenye vipande sahihi, lakini watu wengi wanadai kwamba nyinyi hamna pesa za kuwalipa kwa sababu mnakuwa na wasanii mnaowalipa pesa kidogo, mnawapunja pesa, mnafanya hivi na vitu vingine kama hivyo. Hii hapa imekaaje sasa?
Yaani kwamba hatuwezi kuwalipa kina Kicheche.
Ndio akina Kicheche Clam hamwezi kuwalipa kwa sababu nyinyi mnawachukua wasanii underground, hawana.
Sasa JB analipwa pesa ngapi?
JB hana project zake.
JB mbona ana project zake?
JB project gani?
Mbona ana filamu zake ambazo anarusha kwenye akaunti yake? JB Films zile, mbona ana akaunti zake ambazo anarusha filamu zake?
Project gani?
Ana production yake kwanza, yeye ana production yake ya movie kabisa.
Lakini nahisi
So kama na sijui nini, ana production yake na anatenga muda wake huku na huku.
niweza kuona kwamba watu
Ni mtu mkubwa sana, anapata pesa nyingi. Haya, kwa mfano mtu kama nani tuseme pale Jennifer, tunampa shilingi ngapi?
Jennifer ni mdogo lakini
Ila ni msanii mkubwa kitambo, analijua soko manake.
ni wa kitambo, lakini
Kwa hiyo wale wakina Fei tunalipa shilingi ngapi? Tunalipa pesa nyingi, sio kama tunashindwa kuwatumia. Sema tunaangalia muda huu soko linataka nini, namtaka nani, na kipande hiki tukimweka huyu je atafiti? Basi. Sio kama tunashindwa kumtumia. Ikifika muda tukitaka kumtumia tutamapproach. Basi agome yeye, lakini sio kama tunashindwa kumtumia labda kwa sababu sio ya pesa, hapana.
hivi kwenye crew yenu au timu yenu kiujumla, mtu ambaye mnamlipa pesa ndogo sana, kiwango cha chini kabisa, mnamlipa bei gani?
Kwa mwezi sasa manake.
Sijui nyinyi mnavyolipa.
Sisi tunalipa kwa mwezi na kila mtu ana mkataba wa miaka mitatu mitatu. Tulioanza nao waliishia hawajamaliza, maana wanamaliza mwaka huu. Maana mwaka tunaingia nao mkataba mwingine ambao tutaangalia utakavyokidhi mahitaji yao binafsi. Kwa mwezi kila mtu, mtu wa chini pale analipwa M milioni kwa mwezi.
Milioni 1.
Na kila kitu ni juu yetu. Kwa mfano mavazi, pale unaona kila mavazi pale ni juu yetu. Kuna wadhamini ambao wamejitolea kwenye upande wa mavazi. Kuna wengine pale wamejitolea kwa upande wa vyakula. Kuna wengine wanaenda kushutia migawani, nyumba. Watu wanajitolea tu, wanatoa vitu vyao. Yeah. Kwa hiyo
So kifupi kumbe hamna shida, hamna changamoto.
kwenye upande wa nini, sisi naona hatuna changamoto, wote wapo sawa na watu wanatokea location. Na hiyo ni mshahara, na bado kuna marupurupu kama nauli, ukipata shida, ukiumwa ni juu yetu.
Kuna msanii mmoja
Kwa hiyo of course kwa upande wetu na tunachokipata tunagawana vizuri, na mimi tunagawana vizuri na kila mtu. Tunasema kidogo chetu tunagawana sisi ili tukidhi mahitaji ya familia yetu. Kwa hiyo tunahisi inatosha.
wanasema industry ili kuwa inabidi serikali iweze ku appreciate na kuunga mkono especially kwenye environmental issue, kama ambavyo wameweza wenzetu Nigeria, kama ambavyo wameweza China, kwamba filamu zimekuwa ni kwa ajili ya biashara ambayo inategemewa na nchi. Kwa upande wa Tanzania nafikiri wewe kama director unaweza ukawa unaona na unaweza ukawa una uzoefu. I mean serikali au viongozi au muhimili mzima ambao unatakiwa usapoti industry nzima ya sanaa, kwa upande wenu mnasapotika vipi au wewe unaonaje support yao?
Yaani wizara ina support sana. Kwanza kuwepo tu kwanza kwa kitengo cha wizara, kwanza serikali tu kwa wizara tu ya michezo, sanaa na nini hivyo burudani, ni tayari imeshathamini na imeshaweka ajira kwenye upande huo. Kwa hiyo serikali ina support sana chini ya nani waziri wetu. Kwa hiyo ina support sana, yani hatuwezi kuzungumzia vibaya, ina support sana.
Tumalizie malizie ili tuweze
Mama of course anaupiga mwingi kweli kweli, yani ana support.
Yani tusiseme, tusipindishe maneno. Inasapotiwa sana. Yani upande wa sanaa inasapotiwa sana sasa hivi.
Tumalizie malizie ili watu tuwaache waendelee kuenjoy na tamthilia yetu pendwa ya Huba. Lakini pia mtazamaji, kama huja subscribe basi nikukumbushe, hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii hapa yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama yako ya kengele. Tumalizie malizie. Uwaga unahusiana na Lamata Lea, Lamata Mwenda Mseke.
Masuala ya kichonganishi achana nalo hilo. Hilo tuliache.
Kibiashara mpoje? Labda wasanii mnaweza mkashare.
Tupo tu vizuri, tupo tu vizuri. Tupo tu vizuri. Mimi sina shida naye.
Yaani huwaga na mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni lini?
Semi kwenye upande wa simu, ni mgumu sana. Kwanza simu yangu ukiona nayotumia.
Kuna tuhuma mbalimbali ambazo madirekta waga mnatuhumiwa kama vile kutoka na wasanii na vitu vingine kama hivyo kimapenzi na maanisha. Hii imekaaje?
Kusema cha kweli mimi ni sina hayo mambo, ni mtu ambaye na familia yangu, kwa hiyo sidhani kama itahitajika hivyo vitu. Ila nasikia, hata mimi nasikiaga. Ila sipo huko, sijui. Sijaiona, nasikiaga tu na watu wanasema kwamba ili upate kazi lazima umpe director akutafune ndio upate kazi. Sasa mimi sijui, ila mimi kwenye hayo mambo sipo. Mimi mtu yote nikiona unafaa kwenye series yangu na kuweka, ukatae wewe sasa. Mimi sina sini kutongoze, sio nikatalie nikutoe. Mimi hayo sina. Wewe utakuwa huko, utakuwa na mahusiano yako, mimi hayanihusu. Mimi kubwa kazi yangu iende. Yeah, basi.
Mtazamaji, nadhani kuna kitu fulani hivi unaweza kuwa umejielewa au umekielewa, lakini pia nataka nikuache bwana uendelee kuangalia tamthilia yetu pendwa ya Huba ambayo pengine inaendelea kumake headline sana. Kama ni mfuatiliaji pia unaweza ku drop comment yako hapo chini ukasema hii tamthilia unaionaje kiujumla, kwa sababu tupo na director ambaye pengine na, lakini pia kwa hivi vitu ambavyo ameviongea unaweza ku drop comment yako hapo chini. Je, unahisi sababu ambazo amezitoa zina mashiko? Kama hazina mashiko pia unaweza kuzungumzia kwako ili angalau tuweze kwenda sawa, si ndio? Tupo na ndugu yetu director, tunataka tumalizie malizie hapa kwa kutoa salamu za mwisho. Waage watazamaji na wapenzi wazima wa Huba.
Crew nzima ya Huba Group inashukuru sana cha kwanza kwa sababu wanatupa love kubwa. Yaani upendo wanaotuonyesha watazamaji wetu ambao tunawawekea kila siku ni upendo, upendo wa pili unasemaga upendo wa agape. Upendo ulioshiba kabisa, yani tunawapenda sana. Upendo ule ule ambao wanatuonyesha na sisi tunawapenda huo hivyo hivyo, yani hatupunguzi hata kimoja. Yani hatupunguzi hata kimoja. Na tunakubali sana, wanatupa support kubwa. Najua kuna nyumba zingine pale, ngoja nikwambie siri moja. Tunakuwa sehemu nyingine tunaendaga, tunajitambulishaga tu sisi kwamba tunatokea sehemu fulani. Kuna nyumba kwa tunasema tunataka tukulipe bwana, tutumie nyumba yako. Mtu anakuambia bwana, nyie ndo kumbe ndo nyie. Sisi tunawapenda sana. Wanakupa nyumba bure unatumia kabisa. Kuna sehemu zingine kwenye bar unaenda una shoot free kabisa. Anakuambia bwana basi naomba tu hata mchukue tu kwenye kipande hivi, na mimi niuze. Sawa. Tunachukua. Yani ni love tu kubwa watu ambao wanaonyesha. Kwa hiyo kwa wote ambao wanafuatilia na support ya tunawashukuru sana, na of course ni upendo wao ni mkubwa kweli kweli. Yani hatuwezi kusema, hatuwezi kuficha, tupepesi macho kwenye hili. Wanatupa love kubwa sana. Na sisi tunawapenda hivyo hivyo. 100% tunawakubali, tunawapenda sana, tunawaheshimu kwa sababu wao ndo wanatufanya sisi tunaendelea kuwa na nguvu ya kila siku kuendelea kufanya kazi na kuwapa vitu bora kabisa ambavyo wanavipenda na wanaviendelea kuvifuatilia.
Mtazamaji, hivyo ndo tunavyomaliza. Wanasema kila unachokiona basi kimetengenezwa.